Nilikuwa napenda namna alivyotengeneza flow. Unajua flow sio kwa mtu tu ambaye ana rap, lakini hata mtangazaji kuwa na flow, umenielewa? Ana flow, alafu aliweza kutenganisha baina kupresent na kuinterview. Watanzania wengi ama watangazaji wengi wanashindwa kutenganisha baina kupresent na kuinterview. Sasa hii nayo ni moja kati ya changamoto. Unamkuta mtu unafanya naye interview, lakini anapokuuliza swali anakuuliza kama vile ana present kwenye on air. Yo, inakuwaje mwanangu, jamaa wanasemaje? Yani unajua kama vile namna gani muziki umebadilika, yani wewe unachukuliaje namna?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Dida mimi namfahamu kama dadangu, lakini ni Mtanzania mwenzangu na nimefanya kazi naye nyingi sana. Miongoni mwa kazi ambayo tulikuwa tukifanya katika tamasha lake la Mitikisiko ya Pwani, tumefanya kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa ni mshauri na mtu ambaye anakuza kile ambacho tunachokifanya, hususan kwenye mziki wenye asili ya Kitanzania, mziki wa Kiswahili, tufanye uende mbali na uwe na mashabiki wengi. Nafikiri amedumu hapo kwa muda mrefu sana, na kila mtu katika tasnia alipata ule msaada ambao alistahili kupata kutoka kwake. Lakini ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni mzuri sana, na mimi interview yangu ya mwisho nilifanya naye tukiwa Wasafi, na tuna vitu ambavyo tulizungumza baada ya interview ambavyo tunavijua watu watatu, mimi, yeye na Idris, lakini ilikuwa ni mambo ya kikazi kazi.
Ulikuwa unaonaje namna anavyoipush taarab?
Amepromote sana mziki wa asili ya Kitanzania, taarabu, mduara na miziki mingine ambayo ina asili ya Tanzania. Ndo section ambayo yeye, sekta ambayo kaona kwangu mimi kwenye sekta ya utangazaji, kwangu hapa ndo naweza kufit, na kweli aliweza kufit kwa 100%. Kwa hiyo unaona kwamba pengo lake ni kubwa, sio mwanya, ni pengo. Pengo ni kubwa sana. Na jana nilikuwa natoka kuongea na DJ mmoja katika radio kituo ambacho anafanya kazi, nikamwambia kaeni chini, fikirieni ni nani ambaye anaweza kuvaa kiatu chake hata kama kitambana, lakini atakuwa kafanyaje, kakivaa ili maisha yafanyeje, yaendelee. Umeelewa? Muweze kukava ili burudani iendelee, mazingira mengine yaendelee. So wakihitaji tusaidiane, tunaweza tukasaidiana kwa pamoja kumtafuta nani anaweza akakaa, kwa sababu na imani wapo wengine hata kama hawatakuwa kama yeye, lakini at least inaweza ikasaidia baadaye akapata miongozo kuwa mimi nimekaa kwenye kipindi cha mtu ambaye hayupo, lakini nini alichokuwa nakifanya kitu fulani na fulani na fulani, je, nifanyeje? Sisi tukamsaidia pia mawazo na vitu vingine, akapata experience, afu tukawa tumezalisha wengine ambao watakaokuja ili tuweze kuweka vizuri. Unajua ndio kile ambacho tunazungumza, tuna sometimes kutokana na hali labda za maisha yetu tunayoishi, maana ya mfumo ambao tuko nao, lakini kunahitajika sana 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 kupata mbadala wa kila mtu kwenye kila kitu ili tuweze kuwa na bandika bandua. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, kwamba ameondoka Larry King, CNN amefariki, nani anakava nafasi yake? Huyu hapa. Ameondoka huyu hapa, nani anakava nafasi yake? Kwa hiyo ni kuwatengeneza, ni kama vile kwenye mpira wanavyotengeneza academy, kwamba akitoka huyu anaweza huyu akakaa pale kama mbadala wake. Kwa hiyo na sisi tungekuwa tuna mfumo kama huo mapema, nafikiri ingekuwa jambo kubwa sana. Lakini sasa kutokana na mfumo ambao tunaoishi, sio ni mfumo wa watu wawekezaji kwenye hizi medias, no, lakini ni mfumo wa sisi ambao tunaoishi kwamba hakuna, au mwingine hawezi akajitengeneza kwamba mimi fulani nampenda nichokifanya, hebu ngojea nimfanyie mazoezi, umenielewa? Kama atastaafu, hata kama hakufa basi mimi niweze kwenda kuomba kazi au nipate kazi sehemu nyingine, lakini iwe ni kama vile nimetoka kwa fulani lakini nafanya kazi sehemu nyingine, lakini role model wangu anafanya kazi sehemu fulani. Ndivyo wazungu wanavyofanikiwa na watu wengine wa Afrika, ila sisi tu kwa sababu tunajua sana. Watanzania huwa mara nyingi hatuko hivyo, lakini pia muda mwingine kuamshana kwenye haya mambo. Unajua bado Tanzania tupo nyuma kwenye vitu vingi sana, ingawa tunahisi kama tuko mbali sana, lakini bado tuna kazi kubwa sana kwenye vitu vingi sana. Tuendelee tu kusaidiana.
Dida alikuwa ni mtangazaji ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana na alikuwa na mafuasi wengi sana, yani mafansi wengi sana Walikuwa wakimfuatilia Dida kupitia kipindi chake cha Mashamsham, na hata ukiwa kwenye daladala za Mbagala, Mwenge, ikifika tu ule muda wa kipindi cha Dida Mashamsham, utaona abiria wanasema kwamba dereva, tuwekee Wasafi FM tusikilize Mashamsham. Namna alivyokuwa anaendesha kipindi chake, na umezungumza kwamba labda anaweza akapatikana mtu mwingine kama yeye, ama Wasafi wamtafute mtu kama yeye. Kwa mtazamo wako, Bei, yupi ambaye mtangazaji anaweza akaja kuvaa viatu vyake? Kama kuna Miriam Migomba yule yuko TBC FM, kuna Riyama yuko Crown FM pale na Mwijaku. Hawa watu ambao nimekutajia, je, labda kuna mmoja anaweza kafaa akakava nafasi ile?
Unajua kila mtu ana kitu chake. Dida alikuwa na kitu chake, Riyama na kitu chake, Miriam na kitu chake. Umeelewa? Kutoka kusema katika hawa anaweza akawa kama Dida ni uongo, kwa sababu hata yeye marehemu angeshindwa kuwa kama Miriam, angeshindwa kuwa kama Riyama. Kila mtu na kitu chake. Lakini je, nani sasa hivi ambaye anaweza akapatikana? Ndio nikasema at least akaleta kitu kikawa kama, sio kama vile alivyo, lakini at least iwe kama. Na hiyo kidogo nayo ni mtihani. So najaribu kuangalia mazingira nini tufanye. Ndio maana nikasema kwamba huyu hakuanza hapa maisha yake alipomkutia kwenye kazi hapa Wasafi, lakini alianza kazi nyuma sehemu zingine. Amefanya kazi pia na watu wengi sana, umenielewa? Kwa hiyo alikuwa na experience ya kutosha, lakini amekaa kwenye kazi kwa muda mrefu. Riyama bado ameingia ni mpya, hajakaa kwenye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo naye itamchukua muda pengine kuweza kuwa na kitu fulani zaidi ambacho kilichokuwepo. Umenielewa? Ni mtangazaji naye Riyama mzuri, lakini anahitaji pia naye apewe nini? Apewe muda ili sasa mazingira yazoee, yaingie kwenye damu, sasa kiwe hakuna kitu ambacho kinamshoa. So Miriam ni wa muda, naye ana kitu chake, ana heshima yake, ana engo yake ambayo anapiga, ana watu wake ambao namna anacheza nao. Unajua eh? Kwa kila mtu ana kitu chake. Sasa kumtengeneza mtu kuwa kama pale, unaweza ukapata binti tu mdogo mdogo akaamsha, hata kama amezaliwa kutoka miaka hii hapo 2000 hapo kuja mbele, umenielewa? So lazima patikane kwenye umri ule ule, lakini unaweza ukampata yule ambaye anaweza akafiti. Kuna vitu havihitaji kuangalia sometimes umri wa mtu, vinahitaji kuangalia experience, ana experience gani, umeona? Je, muonekano wake upoje, lakini sauti yake inavutia kinamna gani, umoja anajituma vipi. Mnaweza mkampa nafasi alafu mkakuta kwamba anaweza kidogo akafiti, akakaa, baadaye akafika kwenye ile 100, hata kama hatofika kama yule, lakini atafika kama yeye kwenye mtindo mwingine. Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo kila mmoja Mungu avomjalia na wevu yake ya sauti yangu mimi haiwezi fanana na mtu mwingine, cha kwanza. Halafu pia yani mipango yangu haiwi sawa sana na mtu mwingine. Kwa mtu mwingine anaweza akawa anafanya kazi, lakini mpango wake mkubwa hamwezi kujua. Pengine mpango wake mkubwa sio kuwa kama fulani, mpango wake mkubwa yeye kuwa kitu fulani. Kwa hiyo akawa kile kitu chake ambacho anataka kuwa nacho, mpango wake ukakaa vizuri na mambo mengine yakaendelea.
Nadhani ulikuwa unaona akikaa kwenye mic pale anavyocheza na fedha ile, mambo ya kuongeza sauti na kupunguza sauti. Ulikuwa unapenda kitu gani hasa akiwa kwenye mashine pale kwenye mic na kucheza na fedha pale?
Nilikuwa napenda namna alivyotengeneza flow. Unajua flow sio kwa mtu tu ambaye ana rap, lakini hata mtangazaji kuwa na flow, umenielewa? Ana flow, alafu aliweza kutenganisha baina kupresent na kuinterview. Watanzania wengi ama watangazaji wengi wanashindwa kutenganisha baina kupresent na kuinterview. Sasa hii nayo ni moja kati ya changamoto. Unamkuta mtu unafanya naye interview, lakini anapokuuliza swali anakuuliza kama vile ana present kwenye on air. Yo, nakwaje mwanangu, jamaa wanasemaje? Yani unajua kama vile namna gani muziki umebadilika, yani wewe unachukuliaje namna? Sasa hiyo bro, hiyo sio interview, hiyo ni interview. Kaa chini niambie kwamba muziki umebadilika sasa hivi na tumeona vijana wamekuja na kasi nyingine, so hii unaizungumziaje? Hiyo ndo interview. So ukianza yo, unajua maana sasa huko una nini? Una ni interview au una present, unaeleza nini yani? So yeye aliweza kutenganisha, na hii ni miongoni mwa tatizo ambalo pia tunalo katika nchi yetu. Yaani mtu anaenda kuku interview lakini yani kama mazingira hamna.
Anakuwa kama na flow.
Yani unakuwa sasa ni una flow nani? Nani unakuwa kama una rap, unanrapia mimi. We niulize, wewe unaweza kumuuliza rais hivyo, unaonaje yani nchi kama vile unahisi kama treni mwendo kasi imekaa yani, unaweza kumuuliza rais hivyo? Si usalama atakuchukua wewe, unaona kama hauko serious, hebu twende ukatueleze huko umetumwa. Lakini ukikutana na rais unamuuliza, mheshimiwa, tumeona treni mwendo kasi inakwenda vizuri sana, Watanzania wamependa, je, kuna mpango wa kuongeza nyingine? Anakuambia ya, lakini tunamwambia rais, unaonaje mwendo kasi tuna mpango labda kuongeza nyingine. Sasa hiyo ndo unaanza kwa interview. Sasa hayo ni mambo ya kupresent, kutengeneza flow yako huko ili kujitengenezea unique, ukiwa unatengeneza flavor. Lakini ukimhoji mtu inabidi uje kwenye reality.
Kwa hiyo Dida alikuwa na upekee wake, wanasema uniqueness.
Unique, kila mtu yuko na unique. Umenielewa? Lakini kujitafuta ukajipata. Umenielewa? So yeye amekuwa unique alafu amejitafuta akajipata. Sasa hapo kwenye kujipata ndio sehemu ambayo watu wengi sana inaweza ikawawia shida sana. Na hivi ndio vitu ambavyo watu vinasumbua sana. Yaani kujitenganisha kwenye wakati mmoja. Hiyo ni shida.
Neno gani ambalo hutolisahau kwa Dida ambaye kwa sasa tuko naye?
Mimi kikubwa ambacho sitokisahau, na mara nyingi sana wanadamu wengi kina wamisi au wanakimisi kukifanya, neno la shukurani. Mimi niliweza kumtengenezea kajingo kama kawimbo fulani hivi kwenye kipindi chake. Dida nataka nikueleze. Yaani kizuri sana cha Mashamsham. Sikulipwa, hawakunishawishi, nilifanya kwa upendo kwa sababu ya kukuza kipindi, lakini kuonesha ushirikiano baina wangu mimi na Wasafi Radio, Wasafi Media, sawa, Wasafi Media. So kilikwenda, nilimtaja yeye Juma Idris kwa sababu watu ambao wamekava pale mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja nioneshe upendo na mimi kutengeneza kitu fulani. So nikakitengeneza na kikawa ikawa ni slogan nzuri kwenye kipindi, kila mtu akanatumia. Akaweza kusema asante, nashukuru umenifanyia kitu kikubwa. So kwangu mimi ilikuwa ni jambo moja kubwa sana kuliko mengine mengi ambayo tuliwahi kuzungumza, kwa sababu ule muda ambao nilitumia, creativity nilitumia, aliweza kushukuru kwa sababu ubongo wangu uliweza kufanya kazi, ni kwa mimi na producer, kwa alitushukuru, umenielewa? Kwa hiyo shukrani ni jambo kubwa sana ambaye mtu akiweza kushukuru basi huyo mtu atakuwa ni muungwana. Kuna watu wanaamka asubuhi hawasemi hata asante Mungu. Anaamka, viatu vyangu viko wapi? Nini mswaki nini? Akumbuka hata kusema asante. Kwa hiyo lazima tukumbuke kumshukuru pia Mungu, tukumbuke pia mtu anayekupa asante pia kakupa kitu kikubwa. Inawezekana akakupa fedha lakini isiweze kufurahisha moyo wako kama neno la asante, hata kama ni fedha muhimu.
Umezungumza kwamba kwa mara ya mwisho ulienda pale Wasafi FM kwenye kipindi chake cha Mashamsham. Alikupigia simu nani?
Aliniambia njoo kwenye kipindi tufanye kipindi.
Yeye mwenyewe Dida.
Kwa hiyo na ni huyu producer wa kipindi naye akachukua nafasi akanambia bana njoo. Mambi basi nikienda pale, by the way tukafanya interview, ilikuwa ni nzuri, ina maswali mazuri, mimi mwenyewe nimeipenda na ninayo miongoni mwa interview zangu ambazo niko nazo, na hiyo pia ninayo katika simu yangu, umenielewa eh? Kwa sababu nimeipenda, tumekutana watu ambao tumekutana muda mrefu sehemu tofauti, na ni mtu ambaye anakifanya kile kitu ambacho kizuri kusema la ukweli. So mimi niendelee tu kuwapa pole wakati mgumu familia yake na wafanyakazi wenziwe na Watanzania wote kwa jumla kwamba tumeondokewa, lakini Mwenyezi Mungu ndo hutuleta na yeye ndo hutuchukua. Kwa hiyo tusinungunike sana tukajitia kwenye dhambi, kwa sababu yeye ndio Mwenyezi Mungu ndio alimleta na anajua namna alimuumba na anajua namna muda alimwekea. Kwa hiyo kama tuna upendo naye basi tukae na mtoto wake kwa amani na tumsaidie pia, tuone kama ni yeye.
Neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ameondokewa na mtangazaji wake.
Mimi nimtie moyo kwamba nimpe pole, lakini nimpe moyo ni kwamba ana nafasi ya kutafuta vijana wengine. Yeye ni kijana, umenielewa?
Ingawa kijana wa rika letu pia ni kijana fresh yani, umeelewa? Na ana ushawishi mkubwa, ana uwezo wa kupata mtu mwingine tu pia vizuri. Mimi niko tayari kusaidiana naye kama tutatafuta mtu, tutafanya audition ya kutafuta mtu ambaye anaweza kufiti, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye huo Uswahili. So huko ndani ya huo Uswahili naelewa kwamba mtu anaweza akawa mzuri sana, ana toni nzuri sana ya kuongea, ya kufanya kipindi, lakini akawa kuna kitu akawa na miss ndani yake. Kwa hiyo naweza nikamsaidia, nikawa miongoni mwa jaji, nikamwambia huyu hapa anatufaa. Na mimi mtu kumuingiza kwenye Uswahili nikampa shida, naweza kumpa shida. Na ndio maana mimi kwenye vipindi vya Kiswahili hivi watu wengine wanaweza wakakimbia interview, mtu akwambia anaenda msalani, afu kwenye interview naenda afu mtu arudi. Nimefanya kati hapa na mtu mmoja ambaye wanamwamini sana bro kwamba huyu jamaa Mswahili anaweza akamwamsha. Lakini nilivyoingia kwenye interview, wakati tunafanya interview mimi akajifanya yuko msalani, ndio msalani basi lisali moja ulikuwa unafanyaje mko msalani? Kwa hiyo nikajua tu kwamba wananikimbia. Na wananikimbia kwa sababu mimi nimeishi Uswahilini. Nimetokea mazingira ya Kiswahili, Uswahili naujua. Toka lugha yenyewe ya Kiswahili naijua, mpaka Uswahilini najua matatizo ya Uswahilini, ninajua furaha za Uswahilini zinatokana na nini. Kwa hiyo unapokuja kutaka kuniuliza maswali ya Kiswahili ujue kwamba unamfuata Mswahili mwenyewe. Sijui umeelewa? Ehe. Kiarabu mwenyewe Mwarabu ndio maana yake, ndio ndivyo mimi. Uswahili mwenyewe ni Mswahili. Na hili neno nilitumia pia mahali fulani, likaa leo linatumika kama slogan kwamba Mswahili.
Shukrani sana Bei.
Asante.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?